Ndugu zangu nyote mnaomwabudu Mungu, nami ni ndugu yenu Tusubisigwe Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nimekuja tena katika hii siku ya leo. Vipindi vyangu nimefundisha kwamba waye yote unayenisikiliza, soma sana ile Ufunuo 22 ile mistari miwili wa 18 na wa 19, uielewe hiyo mistari. Soma wewe kama wewe, usipende kusomewa. Uelewe mstari wa 18 kwamba kuyaongeza ni kufanyaje, kuondoa lolote, huo wa 19, kuondoa lolote ni kufanyaje, huo wa 18, kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Huo wa 19, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya. Kuto kulifanya ndo kuliondoa, na Mungu kukuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nikwambie kwanza, mtu wa Mungu mwenye cheo kikubwa kwa dhehebu hilo la kwako, uliniita siku moja ukaniambia kwamba uje ofisini kwangu, nami nikaja. Nilivyokuwa nimekuja niliwakuta wawili, ukaniambia yale ulioniitia. Ulivyokuwa umeniambia yameisha, tuko karibu kwamba tuagane, ndo ukaniambia ukasema, wewe una maana gani unapouliza kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatoi fungu la kumi? Una maana gani? Hujui kwamba sio yote yameandikwa katika Biblia hii? Na mimi nikasema ndiyo najua. Na mimi nikakwambia ndiyo najua. Na hata hili la kusema kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa hawaoi mitara na lenyewe halijaandikwa hapo. Ukaniambia ukasema hujasoma Mathayo 23:23, nami nikakwambia kwamba ndiyo nimesoma. Pale Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, ndio ukaniambia kwamba pale pale ndo hata wanafunzi wa Yesu walianzia kutoa fungu la kumi. Hapo nilinyamaza. Ndio ukasema kwamba utakapokuwa unaenda redioni unakuja kwangu kwanza, na ukienda huko redioni usi unawahubiri wa Kristo, unawahubiri wapagani. Tena utakapokuwa unaenda ukaseme hivi, nilipokuwa nasema wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatoi fungu la kumi, nilikuwa sijajua, ila kwa sasa nimejua walikuwa wanatoa. Hapo nilinyamaza kimya, wala sikukubali kudanganywa na wewe. Ndipo nilipoenda redioni nikahubiri, nikakupigia simu nikasema, hebu sikiliza kipindi changu nilicho kirusha. Ukasema sina haja ya kukusikiliza, si wewe unafundisha unayoyajua wewe. Nikanyamaza. Nikampigia na mwenzako naye mwenye cheo kinachofuatana na wewe, nikasema sikiliza kipindi changu nilichokirusha huko. Naye akasema kwamba siwezi kukusikiliza, si wewe hutaki, husikii ushauri. Nikanyamaza. Ndipo ukatuma watu kwangu, ukasema nenda kamfukuze yule mama, tangu sasa anapokwenda redioni asijitaje kwa jina la dhehebu langu. Nami Nilivyosikia namna hiyo, wale wachungaji ambao wewe umewapatia vyeo vya uchungaji walikutii wewe, wakawa wananifukuza. Ukawaambia kwamba asiwe anaingia katika majengo ya dhehebu langu yote, asiwe anaingia kuabudia humo. Nao kwa kuwa wanapenda vyeo ulivyowapatia, hawampendi Yesu, wamependa vyeo ulivyowapatia wewe kuliko kumpenda Yesu, wakawa wananifukuza. Ndio nasema kwamba kumfukuza haijaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kumfukuza mtu kama mimi ulivyonifukuza na wachungaji wako uliwapatia vyeo nao wakakutii wewe kuliko kumtii Mungu. Maana kumtii Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, huko ndo kutii. Naomba unipate hapo, mwenye cheo kikubwa. Tena nakwambia kwamba kule kunifukuza ulikuwa umenifukuza isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuto kuniombea umeliondoa, kwani huniombei. Mwenye cheo kikubwa wewe huniombei. Maana Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ila wewe sasa umenifukuza wala huniombei. Umeongezewa mapigo, umeondolewa uzima, hapo ulipo ni mfu kwa kuto kuniombea. Ndio nikwambie, hao hao wachungaji wako ambao pia umewapatia wewe cheo hicho cha uchungaji wanataka kuniua isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena hawaniombei, wameongezewa mapigo kwa kunifukuza, wameondolewa uzima kwa kuto kuniombea, ni wafu. Nije nikwambie sasa, mchungaji uwaye yote ambaye ni mchungaji, hata kama uko Zambia u mchungaji, hata kama upo Malawi u mchungaji, hata kama upo Tanzania hii u mchungaji, hata kama upo Kenya u mchungaji, nisikilize, ujijue jinsi ulivyoongezewa mapigo bila kujijua, ujijue jinsi ulivyoondolewa uzima, ni mfu bila kujijua. Huo mstari wa 18 wa Ufunuo, unapowafundisha washirika wako yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, umeyaongeza na Mungu amekuongezea mapigo kwa kuwafundisha washirika wako maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Umeyaongeza na Mungu amekuongezea mapigo. Usivyo fundisha washirika wako lililoandikwa katika kitabu cha Waefeso cha Agano Jipya, kuwaambia washirika wako kwamba washirika wangu, muibaji asiibe tena. Hilo umeliondoa, huwafundishi washirika wako, umeondolewa uzima kwa kuto kuwafundisha lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya wa Efeso. Unapowafundisha yale kitabu cha Malaki kusema mtoleeni Mungu zaka na dhabihu, kama hamtoi zaka munamuibia Mungu. Hayo umeyaongeza. Mungu amekuongezea mapigo kwa kuwafundisha washirika wako namna hiyo. Washirika, kama mnanisikia, kama mnayafanya mnayofundishwa na huyo mchungaji wako yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, nanyi mnakubali mnayafanya kama mnavyofundishwa, mumeongezewa mapigo Kwa kukubali kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Na kama hamfundishwi na huyo mchungaji wako kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Waefeso, kama mnaiba ndio mnakwenda kutoa zaka, mumeongezewa mapigo, mumeondolewa uzima, ni wafu. Wewe mchungaji pamoja na washirika wako ni wafu, mumeongezewa mapigo kwa kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, mumeondolewa uzima kwa kuto kulifanya lililoandikwa katika kitabu cha Waefeso. Mungu akusaidie mchungaji waye yote ambaye ni mchungaji unayewafundisha washirika wako yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Naomba ujielewe hapo kwamba wewe pamoja na ushirika wako wote ni wafu. Na kama ni wafu, wafu hawafanyi kazi. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti yake mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Haya, usome Petro wa kwanza sura ya 2 na uanzie mstari wa 5 na kuendelea. Ujijue jinsi ulivyo mchungaji, ulivyo mfu. Ujijue kwamba hata kituo ulichopewa kwamba hapa unafanyia ni kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Sana, soma sana. Nimewaambia kwamba ninyi nyote mnaonisikiliza, someni vitabu ninavyovisoma. Hapo unaposoma hicho utajijua mchungaji kwamba hapo ulipo, kituo hicho ulichopo, unadhani upo unafanya kazi ya Mungu. Hapana, ni mfu pamoja na washirika wako ni wafu wote. Hamfanyi, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wanaoifanya, nirudie ili uelewe. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Soma hiyo Petro, soma, unasoma. Ndio nakwambia wae yote uliye mchungaji, hata kama upo nchi gani, maadamu unaisikia sauti hii, ujijue kwamba hapo ulipo ni mfu, wala kituo hicho hufanyi kazi. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaofanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu. Nimefundisha kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Mungu akusaidie uokolewe, ijapokuwa unaweza kudhani umeokoka, hata umepewa na kituo cha kutumika, ni kama unatumika. Hapana, wafu hawatumiki. Wanaotumika walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio wanatumika. Wewe ni mfu pamoja na washirika wako wote. Na hapo hicho kituo, hata kama unajenga jengo la kukutania, mnasumbuka bure, mnajitesa bure, hamfanyi hapo kazi ya Mungu katika kituo hicho haipo, kwani ni wafu, ni wafu. Mungu akusaidie uliye mchungaji unayefundisha yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, ujijue kwamba umeongezewa mapigo. Hufundishi lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya kuwafundisha washirika wako kwamba washirika wangu, mwimbaji asiibe tena. Hilo umeliondoa, hufundishi, umeondolewa uzima. Ni mfu mchungaji wewe, kazi ya Mungu huna, hufanyi, ni mfu. Siku ya kuzikwa kwako utazikwa ile siku ya hukumu utakapotupwa jehanamu, ndo kuzikwa kwako. Mungu akusaidie. Nisikilize, nisikilize. Hujaokolewa, umeondolewa kwa kutokulifanya, yaani kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote ndio kuokolewa, ndio utakatifu, ndio utakatifu. Kuyafanya yote ndio usafi wa moyo, hata muone Mungu, ndio kumwamini mwana hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote ni kupenda giza, ni kupotea, ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndio nuru. Ni kuto kumwamini mwana, na mwana ni Yesu. Ni kuto kumsikia Yesu aliye neno. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo pasipo kujijua. Kuto kuyafanya yote huko ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Mungu akusaidie we. Mungu akusaidie. Achana na vyeo, achana kupenda. Mchungaji, acha kukipenda cheo ulichopewa na wanadamu kuliko kumpenda Yesu. Upendo wa kumpenda Yesu ni kuyafanya yote maneno yake yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Achana na cheo. Cheo hicho umepewa na wanadamu. Achana kufuata utaratibu wa dhehebu lako. Achana na kufuata utaratibu wa dini yako. Nimesema kwamba utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani. We jikwamue wewe kama wewe, achana kusema sisi. Achana kusema sisi viongozi, sisi wachungaji. Achana na hayo. Achana na hayo. Wewe kama wewe unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, unayafanya yote. Huo ndio usafi wa moyo. Mungu akusaidie. Ndugu zangu nyote ambao mmewahi nisikiliza, nimefundisha, umeelewa, umeelewa. Ila kama unasusia, kama huendi kusoma, basi umepotea, umepotea, wala hujamwamini mwana, wala kazi unazozifanya hapo, hakuna kazi unayoifanya kazi ya Mungu. Hata kama mnajenga majengo, mnaweka marumaru chini, mnadhani hii ni nyumba ya Mungu. Nimekataa. Sio nyumba. Yeye hakai katika nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Tena yeye Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu. Mungu ndiye aliyekuumba. Mwanadamu nisikie, Mungu ndiye aliyekuumba. Pumzi ulionayo ni mali yake. Uzima ulionao, uzima uhai ulionao ni mali yake. Naye ndiye aliyeweza kuvifanya vitu vyote vikapata kufanyika. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie uokolewe. Acha kutamka wokovu wa mdomoni. Nimeokoka, mimi nimeokoka. Hey, nakwambia hata kama ungelinena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Hata kama wewe unabii, unajua siri zote na maarifa, hata kama una imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, si kitu wewe. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hebu sikia, sikia, sikia haya yanayotamkwa. Ni neema, ni neema ya Mungu Kukuokoa, kwani ni Mwokozi peke yake, hayupo mwingine Mwokozi, hayupo, ni Yesu peke yake. Mungu akusaidie. Achana kuyafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Achana kuto kuyafanya yote, unayafanya yote yote. Mwimbaji, acha, usi unaiba ili utoe zaka kama alivyokufundisha mchungaji wako. Achana. Mchungaji, ngoja nikwambie, ndo huyo mshirika wako anatoa zaka. Akitoa zaka unampatia risiti. Anapotaka kusafiri toka Mbeya kwenda Sumbawanga anadai cheti cha safari. Cheti hicho cha safari unamwandikia muhusika wa kule Sumbawanga, unasema mpokeeni huyo mshirika mwaminifu, anatoa fungu la kumi, lakini fungu la kumi ameiba. Huyo ni mwaminifu kwako mchungaji, lakini kwa Mungu sio mwaminifu, ni mfu. Mungu akusaidie, Mungu aendelee kukukumbusha, ni Mwokozi wa huruma, akuokoe mchungaji, uokolewe, uokolewe. Usi unasema wokovu wa mdomoni, hujaokolewa, umeondolewa, ni mfu, hujaokoka. Mungu aendelee kukukumbusha, kukutafakarisha mchungaji wa yeyote. Nikwambie mchungaji, wewe ambaye siku moja nilikwambia, niliomba, nilisema nije kwako ushirikani kwako, ukasema uongo, ukasema niko Usangu, sipo. Pale ulisema uongo, ile siku ulisema uongo, hukusema kweli. Pale pale ndo ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa, uliondolewa uzima. Tangu siku ile uliyosema uongo, wewe mtu wa Mungu, unakumbuka tu kama utakipata kipindi changu hiki, unakumbuka siku uliyosema uongo, utambue kwamba hapo ndipo ulipokuwa mfu. Siku zote ambazo unaziishi toka siku ile uliyosema uongo kwangu ni mfu. Tena rafiki yako akaja kuniambia, ulimwambia we mwenyewe rafiki yako, ukasema yule mama nilimuongopea kusema sipo, nipo Usangu. Huyo rafiki yako alikuja kuniambia kwamba mama, yule rafiki yangu hakuwa Usangu. Nilisikia, lakini Mungu ni wa kwanza kukujua kwamba pale pale uliondolewa uzima, ni mfu tangu siku ile. Hey, nikwambie mwingine, mtumishi, mchungaji toka Malawi, maana Mwokozi ni wa nchi zote. Nawe pia niliomba nije kwako, ukasema mama, ngoja niwaambie wazee wa kanisa. Hukuwaambia wala hukuniita. Ulisema uongo, hukusema kweli. Ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, uliongezewa mapigo. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso cha Agano Jipya, kilichoandikwa kwamba basi vueni uongo mukaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Wewe ulisema uongo. Oh, ni mfu. Sikiliza kipindi changu, utajijua kwamba ni mfu siku zote ambazo unaziishi hutumiki, ni mfu. Wafu hawatumiki. Wanaotumika walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Wewe mtu wa Malawi ni mfu tangu siku uliyesema uongo. Mungu akusaidie kama utabahatika kukisikiliza kipindi changu hiki, ujijue kwamba hapo ulipo ni mfu. Yote unayoyafanya huko huko ushirikani kwako, hapana, ni mfu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu, unayafanya kazi ya wanadamu. Maana katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba mtu akikwambia kwamba kazi ya Mungu inahitaji pesa, mwambie kwamba hiyo inayohitaji pesa ni kazi ya wanadamu wahitaji.
Kazi ya Mungu haihitaji pesa, tunafanya bure kwa neema, maana Yesu alitulipia pale msalabani. Tunafanya bure, tunaacha kusema uongo bure kwa kusikia neno lake, sauti yake, amri zake. Mungu akusaidie kama umenipata, kama umenipata. Nirudie kukwambia mwenye cheo kikubwa wa dhehebu fulani, nirudie unisikilize. Wachungaji wako hao uliowapatia hivyo vyeo vya uchungaji ndio wanataka kuniua, wanataka kuniua isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena hawaniombei, wameliondoa, wameondolewa uzima pale ulipowapatia hivyo vituo. Mwenye cheo kikubwa, hivyo vituo ulivyowapatia kwamba we utakuwa unatumika hapa, hapana, hawapo, hawatumiki, ni wafu pamoja na wewe. Nawe pia kwa kuwa huniombei sawa na hao wachungaji wako wote uliowapatia hivyo vyeo, nawe pia huniombei, umeliondoa, umeondolewa uzima. Ninyi nyote mumeondolewa uzima, ni wafu. Asante kama mtanipata. Asante. Ni wakati wa Mungu, kama anavyosema kwamba ni wakati wa Mungu wa kuwaokoa watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu na hawafanyi, hawatumiki. Niende kutaja namba ya simu yangu ili uniulize, unipigie kama hujaelewa, unanipigia niendelee kukufundisha. Namba yangu 0753969199. Niende kumshukuru Muumba wangu, Baba yangu mwema, uliye na mema ya kunipatia siku hadi siku. Mungu mkuu, Mungu, Mungu uliyeniumba, Mwokozi wa roho yangu, uliye roho. Pasipo wewe Mungu uliye roho, nani angeiokoa roho yangu? Wakati upo wewe ndiye ninayekuabudu, upo ndiye uliyeniumba, upo ndiye unayenichunga, mchungaji wangu ambaye hutaniacha, nami nafurahia kutoachwa na wewe, bali kuendelea kuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yangu, na siku hizo zimehesabika na wewe ambazo nitaziishi. Maana wewe Mungu wangu umehesabu, umeyajua yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Asante Bwana Yesu, ulijua na tarehe hii ya siku ya leo ambayo ni mpya kwangu, toka utotoni mwangu sijawahi ifika. Umeruhusu ili uweze kukitumia kinywa changu kwa tarehe yako, maana tarehe zote ni za kwako Mungu. Ni wewe uliyetenganisha na nuru na giza hapo mwanzo wa uumbaji wako. Haleluya! Mungu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuinua, ninakuinua. Peke yako nani? Nani shukurani zimwendee nani? Nani? Hayupo, hayupo, hayupo. Peke yako umejitosheleza, muumba wangu. Asante kwa sababu umenena. Asante Baba, unajua, unamjua kila mwanadamu, mawazo ya kila mwanadamu yapo kiganjani pa mikono yako. Haleluya Baba, nafurahia sana kwa kukichagua kinywa hiki. Haleluya! Ulijiumbia Mungu wangu, ukaniumba nipate kujua kutamka, ukajua siku hii ya leo kwamba kitatamka kinywa changu. Oh, na kuinua. Asante Kristo, katika haya machache naomba na kushukuru. Amen.